Iendelee kuheshimika. Ndugu zangu, naelekea kumaliza. Mwaka huu mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi. Tujiandae vema. Tujiandae vema. Lakini tujue bado miaka miwili ya watu kuongoza. Wale viongozi walioko madarakani kwenye serikali za mitaa bado ndio viongozi wetu sahihi, isipokuwa kwa mwaka huu wale wanaofikiri wanataka kugombea ndio wakati wa kujinoa, ila muda wa kuingia uwanjani bado kwa serikali za mitaa. Ila kama unajipima unaona unafaa, ni wakati mzuri wa kuanza kujiandaa, ila kujiandaa kwa kuzingatia kanuni. Wale walioko madarakani waendelee. Na najua nafasi hizi za uongozi wa mitaa wakati mwingine zinaweza zikachukuliwa na mtu yoyote mpita njia. Msikubali mpita njia akachukua hiyo nafasi ya uongozi. Mtafuteni mtu ambaye yupo kwenye kijiji au kwenye kitongoji chenu, na kama hayupo aliyejitokeza na mnamwona kuna mzee, kuna kijana, kuna mama mwenye uwezo wa kuishi na kuweza kuwashirikisha katika masuala yenu, mshawishini agombee. Kinyume cha hapo atakuja mtu mmoja ametoka Mafia kule, ametoka nini? Nani? Ng'ambo ile nyingine wapi kule? Mvuvi tu. Nyamisati anatokea mtu tu mvuvi tu anapita hapa anakuta kuna kitongoji hakina mtu anagombea. Nawaambieni mkicheza msipokuwa makini, atapita tu mtu wa Nyamisati, atatokea mtu mmoja anapita hapa, huwa anakuja kuja hapa. Ukikuta ni bwana mmoja ukute yuko hapa ana mpenzi wake hapa, akapewa tu kachumba kamoja kwa kukaa, anagombea uongozi wa kijiji hapa, mnamfuata, mnaambia huko Nyamisati, mnapanda hapa kwenda kuchukua muhuri kwake. Chagueni watu ambao mnajua ni wakazi wa hapa. Kwa uongozi wa mwanzo naamini kabisa ni vizuri kupata watu wapo. Kuna viongozi wa ngazi za juu anaweza akawa kokote, lakini wale viongozi wa vitongoji mjue huyu yuko wapi. Anakwambia na mtumbwi sehemu fulani, alafu nyumba hana, alafu unampa kura. Tu watu wa kweli. Mnakuja kumtafuta usiku, mnataka kupata mna shida yenu, hamumuoni. Kumbe alipita tu hapo, ana mpenzi wake tu hapo, amekaa siku mbili tatu hapo, mnampa uongozi. Mwisho akiondoka tabia mtamwangalia, mtamwona huyu mama niliyemwacha hapa. Sasa kwa tunafanyaje sasa? Tuwe makini katika kuwateua hao. Lakini niwaombe sana, wakati utakapofika tuwe tumejiandaa. Wapo waandishi wa habari waliniuliza, na kama hapo kuna waandishi wa habari, kwamba Chama cha Mapinduzi kimejiandaaje kwenye uchaguzi wa 2024 na 2025. Nikamwambia Chama cha Mapinduzi kilianza kujiandaa 2019 tuliposhinda na 2020 na 2020 tuliposhinda ndipo tulipoanza maandalizi. Na kwa hiyo sisi tunangojea tu muda ufike, tuingie, tuweke, tuendelee kuongoza. Chama hiki kimeeleza katika ibara ya 5 kwamba malengo ya chama ni kushinda uchaguzi. Hakuna mahali kulikoandikwa kushindwa uchaguzi. Kufanya nini? Na kukamata dola. Basi kwanza ndio kazi yetu ya kwanza. Kwa hiyo tusifikiri. Kwa nafasi ya uongozi wa serikali za mitaa, kwa kweli tujitahidi. Kwa upande wa wabunge na madiwani, madiwani walioko hapa wako hapa. Madiwani. Jamani, hawa madiwani bado ndio wako madarakani. Wasitokee watu, huyu ndiye mbunge yupo, kaeni. Katibu wa mkoa, kuwa makini na watu wanaojipitisha pitisha bila utaratibu kwenye mkoa wako. Wakati mnapokuja kuwajadili katika kuwateua, kaa bwana, mjue huyu alikuwa anajipitisha pitisha bila utaratibu. Na sisi makao makuu tunadili na taarifa za wabunge, tunajua watu wanaojipitisha pitisha hapa, tumeshaanza kuwafahamu. Sasa hivi ni kama wamenyanyua mchi, wanatwanga maji kwenye kinu wakitafuta unga. Na bahati mbaya mimi nimekuja miongoni mwa watu nitakaoshiriki kusema, sio nasema nimesikia, nasema nimeona. Tuachane nao, tunawafahamu, wacheni waendelee, lakini nafasi hii tuachie mbunge. Lakini kubwa kuliko yote, wa mbunge na madiwani shirikianeni katika. Ukiona mahali kuna leta leta shida za kiuongozi, jua kuna mparaganyiko kati ya madiwani na mbunge. Nataka niwaambie, Ukishasikia kuna mbunge, kuna wabunge, kuna madiwani wa mbunge, kuna madiwani wa mwenyekiti wa CCM wa wilaya, kuna madiwani wa mwenyekiti wa halmashauri, kuna mdiwani sijui wa DC, jua hapo ni shida kwa wananchi kabisa. Unakuta kuna madiwani hapo wanakwenda kwa DC, kuna madiwani hapo wanaenda kwa mbunge, kuna madiwani hapo mwenyekiti wa CCM, kuna madiwani hapo mwenyekiti wa halmashauri. Na mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi? Nikuombe sana, hakikisha kuna umoja unaojali maslahi ya chama. Wewe ndio prefect wa mwanzo, mbunge ndio head prefect. Sasa waongoze vizuri madiwani wako katika kufanya kazi kwa pamoja. Mimi nataka niwaambieni, mahali ambapo kuna mshikamano, maendeleo yanasonga mbele. Hata kama maendeleo haya yapo hapa, mkishikamana yatasonga mbele zaidi. Kaeni bwana. Kwa hiyo niwaombeni sana, mparaganyiko. Sisi mkoa madiwani, sisi wanaokimbizana ubunge tutahangaika. Bahati nzuri kwa upande wa mwenyekiti, sisi makao makuu anatufaa hatufai. Alafu tumempata mwenyekiti ambaye ninavyomwangalia angalia kama ni mtu anayesema ukweli sana, na kwa hiyo mwenyekiti tusaidie. Tusaidie bila mashaka yote. Au sio bwana? Ulisema zamani uliwahi kufanya kazi ya askari? Ofisa wa jeshi la magereza. Kwa hiyo yeye kuwekaweka watu rumande haoni shida sana. Na kushukuru sana bwana. Ndio sababu amenyoka. Kwa hiyo tujitahidi sana. Then tuombe sana kuhusu wa upande wa watumishi, tunasema na watendaji wa kata, na nyinyi msiwe mamluki wa uchaguzi. Katibu wa CCM wa wilaya, we bahati yako mbaya sana, tukisema unaondoka. Yaani wala hatuhitaji kikao. Kwa hiyo ni afadhali ukafanya kazi yako vizuri. Makatibu kata ndio watendaji na uongozi wa kata hapa mkoani. Chama Mama Samia amefanya kazi ya kutosha, amewaletea gari jipya zuri lenye heshima linatembea hapa mkoani hapa. Niliambiwa likitembea sana ni kilomita 50, kwa sababu kutoka ncha moja mpaka nyingine kilomita 54 limemaliza hapa wilayani. Kwa hiyo gari lipo. Katibu wa chama huwezi kusema hujamfikia mwanachama. Makatibu kata, makatibu wa jumuiya UWT wako hapa, hebu simameni. Makatibu kata, hebu wasimame makatibu wa jumuiya zote UWT, wazazi na vijana.